Kwa hiyo kama haupendi matokeo unayoyaona kwenye maisha yako, badi useme mimi nitakuwa sisemi tena kitu, utasema tu kwa sababu wamekucontrol kwenye mind. Dawa, badili namna unavyofikiri, utabadili namna unavyojiona na namna unavyosema, na utabadili namna unavyofanya mambo. Mimi siamini kushindwa kwenye mazingira yoyote kabisa. Si kama unanielewa? Si kama unanielewa? Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Mimi siamini kushindwa kwenye mazingira yoyote kabisa. Mimi nasema maadamu mimi niko pale, yatabadilishwa mambo pale pale. Maadamu mimi natokea pale, yatabadilishwa mambo pale pale. Kwani hamsomi Biblia yenu vizuri? Watu wanasema jambo jema linaweza kutoka Nazareti. Wanauliza hivyo, hivi jambo jema linaweza kutoka Nazareti? Na mimi nataka nikwambie, Nazareti ilikuwa ni mtaa una nyumba 11. Nazareti imeisha. Na hakuna kitu utalima Nazareti kitaota, kwa sababu Nazareti kwa kuna udongo wa mfinyanzi ambao baada ya muda unapasuka tu wenyewe. Kwa hiyo hakuna kitu unapanda. Kwa hiyo watu walikuwa wanaamini kwa mazingira kama hayo jambo jema litatoka Nazareti. Lakini nataka nikuhakikishie, kuna mtu alikuwa sawa. Yuko mtu alikuwa sawa, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Napenda Yesu ukorofi wake. Yaani Yesu akachukua jina la mji, Yesu Kristo wa Nazareti. Huko ndiko alikotoka mtawala. Huko ndiko alikotoka mtawala. Huko ndiko alikotoka mkombozi. Huko ndiko alikotoka mtetezi. Huko ndiko alikotoka mponyaji. Huko ndiko alikotoka mshindi na Bwana wa mabwana, Yesu Kristo wa Nazareti. Makofi kwa Yesu Kristo. Jambo jema linaweza kutokea kwa mtu yoyote mahali popote, kama huyo mtu anafikiri sawa sawa.